Ndio kwanza umeokoka, right? Na kila ukiangalia Instagram, ukiangalia YouTube, ukiangalia Twitter na kila mitandao ya kijamii, ni mavazi gani ambayo ni sahihi kwa binti kuyavaa, binti mwokovu? Utaambiwa usivae suruali, utaambiwa usivae sketi fupi, utaambiwa usivae nguo zinazobana, utaambiwa kuna mishono ambayo hutakiwi kushona. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, unabaki unachanganyikiwa. Utaambiwa kwamba nywele ukinyoa mtindo huu Mungu hapendi, ukiweka vile Mungu hapendi. Kwa hiyo umechanganyikiwa, unajua unatafuta msaada kwamba nivae nini sasa ili nionekane kweli mimi ni yule msichana ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Biblia inatuambia kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 8 inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Ukiendelea kusoma hapa itakwambia si kwa kusuka nywele, mambo yanaendelea mengi hapa, lakini ukikaa chini ukimuuliza Holy Spirit, kwa mimi nilivyoelewa kuhusu ile andiko ni kwamba sio kwamba tu tusuke nywele, sio kwamba tu tujilembe, ila tufanye vitu ambavyo vinaendana na matendo ya yule mwanamke ambaye anahitaji amche Mungu. Mimi ndio nilivyoelewa na hivyo ndio Roho Mtakatifu alivyoniongoza. I don't know kama kuna mtu pia umeelewa tofauti, just tell me. Sasa ni mavazi gani ambayo ni sahihi kwa mwanadada kuyavaa actually wewe ambaye umeokoka? Cha kwanza unatakiwa ujue Biblia imesema mavazi ya kujisitiri. Yaani fanya vyovyote vile, lakini ukumbuke kujisitiri, kwamba vaa nguo ambayo haionyeshi maungo yako, vaa nguo ambayo haionyeshi nini, haikufanyi usiwe ukawa unakosa uhuru. Unajua wewe ni msichana ambaye umeokoka na wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo vaa nguo ambayo unaweza kujisitiri. Sikupi limitation kwamba usivae hivi, usivae vile, usivae hivi, hapana. Biblia inasema kusoma kwenye Warumi 8 mstari wa 14, wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Before hata hujajua nini cha kuvaa, nilisema hata kwenye video ya mavazi ya kanisani kwamba muombe Roho Mtakatifu akuongoze ni mavazi gani ambayo ni sahihi kwa wewe kuvaa na kuenda nayo kwa muda huo. Kwa sababu tukisema kwamba oh, usivae kitu fulani, kuna watu ambao wameacha wokovu kwa sababu ya mavazi, lakini Mungu alikuwa na mpango na hao watu. Kwa hiyo hatuwezi tu kutumia kama mavazi ni kigezo ambacho kinaweza kumrudisha mtu nyuma, hapana. Naomba nitoe testimony kidogo. Mimi kipindi nimeokoka mimi nimeokoka Calvary Prayer Church, kama mtu amewahi kusikia makanisa ya Calvary. Yes. Nilipookoka nilikuwa naenda kanisani ninavaa suruali ya kitambaa. Yes. Na pale nilikuwa nakaa nilikuwa sina nguo zingine zaidi ya hizo. Kwa hiyo nilipokuwa naenda kanisani hakuna mtu ambaye aliwahi kunijudge. Nasemaga kila siku hiki kitu. Lakini mchungaji wangu alinisaidia, unajua. Alinisaidia, alikuwa ananipa mafundisho, ananifundisha, ananiambia omba, saa 6 omba, saa 9 omba, saa 12 omba, yani muda wote kesha na maombi. Soma neno, mtafute Mungu kwa bidii. Kweli nilipoanza kumtafuta Mungu, Holy Spirit alianza kunitransform taratibu, unajua ile taratibu, nikaacha kuvaa suruali mwenyewe. Kwa hiyo mavazi ya kujistiri ni necessary, lakini unatakiwa ujue pia kwamba Holy Spirit, Roho Mtakatifu, ndio mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia wewe kutransform mavazi yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na sisi ambao tumefikia hatua ambao tunaweza tukavaa vizuri, tusiwahukumu wale ambao hawawezi kuvaa vizuri. Instead tuwasaidie wamjue Mungu zaidi. Kwa sababu Mungu ukishamjua zaidi, unabadilika wewe mwenyewe automatically. Yaani unabadilika wewe mwenyewe. Hakuna ile ya kusema kwamba oh si yaani bargain inaisha kwamba oh mimi siwezi labda kuvaa hivi anymore, siwezi kuvaa vile anymore. Lakini kama haumjui Mungu ndio ile unaanza kusema Pastor fulani alisema hivi, lakini moyoni mwako hata kama ukivaa nguo ndefu matendo yako ni mafupi, hayaendani na ile nguo ambayo umevaa. Na Biblia inatuambia kwamba tuvae mavazi ya kujistiri pamoja na matendo mema. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba season ambayo upo inatakiwa hiyo iendane na kile ambacho unakivaa. Kama umeona kabisa uko season ambayo uko karibu na Mungu, basi moja kwa moja Mungu atakutransform, utakuwa ni mtu ambaye una dress better, una dress in a modest way. Nafikiri sijui nimeeleweka. Lakini kitu kingine ambacho naweza kukusaidia kuhusu mavazi gani ambayo anatakiwa avae binti mlokole. Tuanze, cha kwanza ni gauni. Actually tunajua kabisa kwamba gauni ni vazi la mwanamke. Unaweza kuvaa gauni la kitenge au la kitambaa, na pia unaweza kununua sketi ndefu za katikati, lakini usivae vimini sana. Unajua kuna watu ambao wanavaa kimini mpaka Mungu wangu. Nunua tu sketi za katikati ambazo sio fupi, sio ndefu, ambazo ziko labda katikati ya goti, unajua. Yes. Kama unapenda kuvaa nguo ndefu sana, you can do that, pia ni jambo zuri.
Lakini pia nimesema gauni, nimesema sketi, nimesema top. Unatakiwa uwe na mashati ambayo ni mazuri, ambayo yanapendeza kwa binti. Lakini pia kama unapenda t-shirt, unaweza kununua t-shirt, lakini usinunue t-shirt ambazo zina maneno makali. Kuna watu ambao wanavaa t-shirt na maneno makali kiasi kwamba hata Roho Mtakatifu anashtuka. Nunua vitu ambavyo viko simple, clear and classic. Kwa hiyo hayo ndio mavazi ambayo naweza nikakushauri mimi kwamba kabla huja consider nini ambacho uvae kama binti mlokole, hebu angalia hivyo kwanza.